Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale jijini Nairobi CBD, ambapo kuna makundi ya waandamanaji wa kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2026 ambao wamejitokeza, huku waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi akitarajiwa kufika kwenye bunge la kitaifa muda wote kuanzia sasa hivi ili kuwasomea wananchi budget ya mwaka wa 2026 2027. Kabla sijaendelea kuwaelimisha kwa kiundani, ningependa mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi, huku usalama, maofisa wa polisi wakiendelea kushika doria maeneo tofauti pale kwenye jengo la bunge la kitaifa. Unaona usalama umeweza kuimarishwa. Ukiangalia kwenye jengo la Treasury pia hali ni hivyo hivyo. Na waziri John Mbadi, watazamaji wangu, anasindikizwa na maofisa wengi wa polisi. Unaona ya kwamba hata uwezi ukajua kama yuko pale ndani, yaani sasa hivi yuko chini ya ulinzi mkali, na mambo yameanza kuchemka watazamaji wangu, kwa sababu waandamanaji wameanza. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba kuna maandamano ambaye yangeanza kushuhudiwa siku ya leo, lakini dalili zimeanza kuonekana ya kwamba maandamano yameanza kule jijini Nairobi CBD. Na mtazamaji wangu, kama uko pale jijini Nairobi CBD, sijui kama hali iko namna gani, hali ya usalama, shughuli je zinaendelea kama kawaida, kwa sababu kuna waandamanaji ambao wameanza kujitokeza na hatujui hatima yao ya haya maandamano ya siku ya leo ni mpaka wapi. Je, wanaelekea kwenye bunge la kitaifa, wanaelekea kwenye bunge, wanaelekea pale kwenye jengo la Treasury la Waziri Mbadi, ama wanaelekea wapi? Lakini sasa hivi kama uko pale jijini Nairobi tayari umeanza kuona ya kwamba mambo hayako sawa kabisa. Wewe kama uko pale jijini Nairobi, mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, haswa pale jijini Nairobi CBD, hali iko namna gani sasa hivi? Je, kuna waandamanaji ambao wameanza kujitokeza wa kupinga finance bill ama kupinga hii bajeti ambayo inakadiriwa ya kwamba ni ya 4.8 trillion. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku Waziri John Mbadi akisindikizwa na maofisa wengi wa polisi. Kwa upande mwingine nao waandamanaji wameanza kujitokeza. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi mtazamaji wangu kule jijini Nairobi CBD, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Of the Finance Committee to having carried out very active public participation on this administration being very open in terms of running of things. And so as a result, I am very happy to see discussions on Kenyans who have not necessarily studied economics or finance, explaining the difference between zero rating and tax exemption.
Yes.
That was a very technical topic in finance and in CPAs and in tax. And so we are seeing a more informed generation, we are seeing a more informed electorate, we are seeing a more informed Kenyan. And this is very good because it's also putting oversight on us as elected representatives, because it means that people now understand these particular matters. I've seen people scan through the budget and say, this money is going here, this money is going here, this money is going to this project. And I'm seeing people now go to the actual project to audit and see, was this dam done? Was this stadium done? Was this project done? Was it completed? And that is what we need, because We can have, nobody knows it all. Yes. And even the efforts that even the president is making to make sure that all those projects he's launching are done, it's humanly not possible for him to be the one doing everything. And so even in terms of oversighting, whether it is our minister or our CSs or PSs or our governors, now it's not just MCAs and MPs who are oversighting them. We have now Kenyans oversighting everything. And I think that is a way to go to make sure that we reduce corruption, there is value for money, and certainly that the investment that's being made in terms of our budget actually goes to the right thing.
Yes. And let me ask you, Mheshimiwa.
I need to go, bro.
There's always this notion that Parliament will always reduce an allocation that a ministry is requesting. Let's say, for example, the education ministry that has been given 781.4 billion. There's that feeling that a lot more needs to go towards the education sector. Is Parliament limiting how much ministry should get?
You see, we must, there's a fiscal framework we must operate on. If we have a budget of 4.8 trillion shillings, that is the ceiling, and this is the ceiling that we passed in our ceiling, then we can't increase it. And as you started
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Kwa kweli unaona waandamanaji wameanza kujitokeza ili kupinga finance bill ya mwaka wa 2026 2027. Kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelimisha hapo awali, mtazamaji wangu, nilikuelezea kwamba tangu hii finance bill ianze kusomwa na vijana wa Gen Z, walianza kuipinga, walianza kuikataa, walianza kureject kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile X, kule TikTok, Facebook. Unaona ya kwamba wanasema ya kwamba wanaireject totally, hawaitaki na hata ikiwezekana watakuwa wanarudi kwenye maandamano. Sasa watazamaji wangu, tayari maandamano yameanza. Matukio ambayo tunayashuhudia sasa hivi ni sawia na yale ambayo yalianza pale mwaka 2024 kabla ya maandamano makubwa ya tarehe 25 kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Kipindi hiki hatujui hali itakuwa namna gani, kwa sababu hii ni bajeti ambayo inawashtua Wakenya, ni bajeti ambayo Wakenya wanaikataa kwa sababu itakuja kumkandamiza na kumfinyilia mwananchi wa kawaida. Nakomea hapo mtazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na matukio ya siku ya leo kule jijini Nairobi, kule kwenye bunge la kitaifa ambako Waziri Mbadi atakuwa anaisoma bajeti ya mwaka wa 2026 2027. Na je, kule jijini Nairobi CBD nayo maandamano yatakuwa yanaendelea vipi? Ni habari ambazo nitakuwa nazidi kufahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, lakini kwa sasa hivi naomba ukomea hapo, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.